Anasema hataki, hapendi katiba yake isomwe. Mke wake hapendi shughuli nzima ya katiba kusomwa,
Kwa mwaka mzima,
hapendi yani mambo ya kusoma katiba.
kwa mwaka yote,
Kuna wanawake by the way hawapendagi mambo ya katiba, hapendi katiba isomwe.
mwaka yote. Okay, kuna tofauti ya kutopenda na kukataa kabisa. Unajua sasa ni kukataa katakata.
Huenda ikawa by the way David, huenda ikawa mke wake labda amevumbua njia zingine za kujisatisfy, unanielewa?
Woi, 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 woi.
Kwa hivyo David lazima pia aangalie,
Woi, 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 woi. Si ndio maana tunaulizia kwa nini?
yes, apate kujua reason kwa nini mke wake hapendi katiba yake aisome.
Huwezi tukataa hivyo.
Labda amevumbua njia mbadala za kujisatisfy, ama labda David mwenyewe aisomi ile katiba ikamridhisha mke wake.
Hajapewa akaisoma ndo ikakosa kumridhisha bibi.
Si ana mtoto? Si alisoma katiba ndo mtoto akazaliwa?
Ai.
Ana mtoto David na huyo mke wake.
Ah, kuna shida kubwa hapo yenye David
So labda huyu mke wake David atajua vile atakavyofanya.
We soti na bibi yako. Tuvuke second half.
Second half, huyu mwanamume mwingine alishajigeuza ashakuwa mwanamke,
Second half sasa. Oh.
alishajigeuza akawa mwanamke.
Walikuwa Transgender and then akaenda.
Yes, ni mwanamume ambaye alikuwa na uke mwingi, so akabadilishwa kabisa, akajigeuza akawa mwanamke.
Okay. Inakubalika hiyo. Hiyo inakubalika hiyo, hakuna shida yoyote pale.
Inakubalika. Sasa anamtaka David ndo awe boyfriend wake, maanake wamekuwa marafiki kwa muda mrefu.
Boyfriend wake. Wa?
So David anauliza, manake ana ukame, asome ile katiba ya huyu best yake,
Hapa sasa ni David Na amekuwa best yake wa kiume kabisa.
yes, ama afanye nini?
Ai, David sasa hapo wewe.
Wewe ungekuwa David ungefanya nini?
Sasa hapo huyo ya nani?
Katiba iko hapa, iko available kabisa ya best yako, ya best.
Ya nani? Besha. Mwakideu ni nini wewe? Wacha ujinga.
Katiba iko available kabisa ya best yako.
Ya nani? Katiba ni nini?
Eh?
Ya nani? Saa ngapi? Kwa nini?
Si katiba ndo hii usome.
Mimi naona, mimi kulingana na maoni yangu naona sababu walikuwa wameshajenga ile ubeste ya akijua yeye ni mwanaume, ma boys, ile boys love.
Yes. Maboys yani. Yes. Yes. Boy wake.
Ile boys love.
Yes.
Sasa naona huyu jamaa ambaye kidogo amevuka upande mwingine, aende atafute mpenzi mpya mwenye hajui hiyo story kabisa, mpenzi mpya huko mbali sana na David.
Yes. Yes.
Sababu tena kugeuza boys love tena unaipigisha somersault
Akwambia unatoka kwa soka unaenda kucheza basketball kabisa.
unatoka soka we.
Hata ni swimming, hata si basketball.
Yeah?
Unatoka soka unaingia swimming.
Hii ni hockey.
Haiwezekani.
Haiwezekani, mimi sioni.
So David, kama unasikiliza Milele FM sasa hivi, sahau hii story ya best yako.
Sioni mimi.
Unless unataka kubadilisha kabisa utoke soka uingie swimming. Unless umeamua hivyo.
Sababu atoke soka kabisa.
Manake hatari iko kubwa sana kama wewe ni mtu straight kubadilika na kuanza kuchezea hii ligi nyingine tofauti.
Ni hii ligi ingine golf.
Utoke kabisa kwa soka uingie golf.
Golf na chunga sana wewe.
Kuna hiyo hatari.
Chunga sana. Utaingia golf na uingie kabisa.
Lakini kutoka kwangu hadi kwako, jenga nyumba yako, acha upuzi bwana.
Acha upuzi bwana wewe.
Stop your nonsense. What do you mean?
Na uenda uulize bibi ni nini.
Go home and be a man.
Ndio katiba ya bibi yako bwana.
Go home and be a man. Wacha hii mambo yako ati bibi yangu ananikausha mwaka mzima, so now best yangu anataka kunipatia.
Sasa shida ni bibi yake Mwakideu. Shida yake sasa ni kuwe sasa bibi pia naye asharuka kutoka kwa
Go home and be a man. Go home and be a man.
and be a man.
Wacha mambo yako hapo.
Go ye home.
Go home and be a man.